Fahamu jinsi ya kujifariji na kutatua matatizo yako mwenyewe. Imeandaliwa na Richard Manyota na inasomwa kwako nami Alison Shetui. Instagram ni Sheti Simulizi. Katika hali ya kawaida, kila mwanadamu anahitaji kufarijiwa juu ya matatizo anayokumbana nayo kwa namna mbalimbali maishani. Mkwamo na vikwazo vya hali ngumu ni suala linalohitaji msaada wa faraja kama tiba mbadala. Lakini ikumbukwe kuwa sio lazima msaada huo utoke kwa mtu mwingine. Uchunguzi unaonyesha kuwa karne tulizonazo kwa sasa, hali ya watu kujali na kujitolea kwa ajili ya watu wengine inaonekana kunyauka siku hadi siku. Mume, mke, ndugu, matajiri na watu wenye uwezo wanaonekana kushindwa kutoa faraja kwenye matatizo yanayowakabili binadamu wenzao. Kasumba ya kutegemea msaada wa kufarijiwa inatajwa kuwa mzigo unaoelemewa na wanadamu wengi nyakati hizi. Jitihada za wanasaikolojia ulimwenguni zimekuwa zikijaribu kutafuta jibu katika tatizo hili, kwamba nini kifanyike ili watu waweze kufarijika bila kuwategemea watu wengine. Msingi wa utafiti huo ni kupata suluhisho linalokwenda na wakati kwa watu kuvunjika moyo kwa matatizo mbalimbali ya kiuchumi, kiafya na kijamii, huku ukosefu wa watu wa kuwafariji ukigeuka kuwa giza nene. Kama wanadamu tuna shida zinazotusonga. Tumedhulumiwa, tumefiwa na tunawategemea na kuwapenda. Tuliowaamini wametusaliti, tunaumwa magonjwa sugu, ni maskini wa kutupwa, tunahitaji la faraja, lakini ndugu zetu tunawategemea wamegeuza na kushupaza shingo. Tufanyeje katika hali hii? Njia pekee inayoweza kutusaidia kukabiliana na maisha magumu ambayo hayana watu wa kutupenda, kutusaidia, kutuhurumia na kutujali ni sisi wenyewe kuchukua jukumu la kujifariji. Utaniuliza tunajifariji namna gani? Fuata njia hizi. Kwanza, usikosoe utu wako. Tatizo kubwa linalowakabili watu wengi ni kuukosoa utu wao. Ndiyo maana wanakimbilia kuamini kwa wengine kwamba ni bora kimaisha kuliko wao, kwamba hao wasipoweza kuwasaidia na kuwafariji, faraja ya maisha yao inakufa. Huu ni udhaifu mkubwa kifikra. Jambo linalosikitisha zaidi ambalo liliwahi kumchekesha Tarapaka, papa na mwandishi wa blog ya afya iliyochangia mtazamo wake kwenye tovuti ya New York Times, ni pale mtu anapokuwa kwenye huzuni halafu anasubiri sauti toka kwa mwingine imwambie pole. Ni wazi kwamba hatuwezi kusubiri sauti za pole kwa sababu nasi tunazo sauti za pole ndani yetu. Tunachotakiwa kufanya ni kuziambia nafsi zetu, nazo zitapeleka. Ifahamike kuwa sisi wenyewe kama binadamu tunaweza kusimama peke yetu na kujipenda kwa jinsi tulivyo bila kuainisha na kujali upungufu wowote tulionao, kwa vile faraja haiwezi kuingia moyoni kwa pole za kuwazima. Mara ngapi tunashuhudia mtu akiambiwa pole ndio anazidi kulia? Lipo jambo la kujifunza kwenye hili. Ingawa ni wazi kwamba binadamu wenzetu wanaweza kutufariji, lakini msingi wa hoja yangu ni kwamba wasipotaka kutufariji ndio tuhuzunike milele? Jibu ni hapana. Yamkini nitakuwa sawa nikisema matajiri tunaosubiri watufariji kwa misaada yao nao wana shida zinazowatoa jasho. Hao ndugu, rafiki, jamaa zetu tunaodhani wamekamilika kimaisha, wana yao yanawaondolea faraja. Huo ni ukweli usiopingika. Jambo la pili, tambua kinachotufariji. Kwa bahati mbaya watu wengi hatutambui kitu kinachotufariji, ndio maana wanakimbilia kutegemea misaada. Lakini ukweli ni kwamba mawazo yetu ndiyo faraja pekee ya maisha. Tukijikubali, tukijipenda na kujiwazia mema, hatutafadhaishwa na hali ya wenzetu kutojali shida zetu. Si ajabu tutafurahia matatizo yetu kwa taraji la yote yanapita. Bila shaka utaniuliza kinachotufariji kwenye shida zetu ni nini? Kabla sijajibu swali hili, na kuomba tutachambua kwa kina utofauti wa neno binafsi na ubinafsi, ambayo ndiyo yanachangia kwa kiasi kikubwa sana watu kutegemea faraja kutoka kwa watu wengine. Mara kadhaa katika mafundisho yangu nimejiridhisha kuwa imekuwa ni vigumu kwa watu wengi kutofautisha ubinafsi na binafsi. Tuchambue kwa pamoja kwa kuangalia maandiko katika kitabu cha Biblia. Sio kwa lengo la kuhubiri maana nisije kuwakwaza wengine, lakini kujaribu kupata ulinganifu wa kimantiki. Ifahamike kwamba mwanadamu wa kwanza aliumbwa binafsi.
Mwanzo 2 mstari wa 7 inasema, mtu akawa nafsi hai. Tafsiri ya neno hili inayopatikana kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu ya Tuki toleo la pili, kwa nafsi yangu, maana yake ni kwa ajili yangu mwenyewe tu. Popote pale duniani, mwanadamu binafsi ndiye mwenye kuishi kwa furaha, ndiye mwenye mafanikio, anayejifariji mwenyewe kwa umasikini wake, hali yake duni, ugonjwa wake sugu, taabu na shida zake, kwa sababu yeye ni mwenyewe tu, haangalii mafanikio ya mwingine kwa tamaa. Katika hali ya kawaida, nyuma ya binafsi kuna ubinafsi ambao unaelezwa kwenye kamusi kuwa ni hali ya mtu kujifikiria na kujipenda yeye mwenyewe. Wengi wanaamini kwamba tafsiri ya maneno haya ni sawa, lakini ukweli hayalingani. Kama unabisha, turudi tena kwenye maandiko kwa maana ile ile ya kwanza ya kutohubiri dini, lakini wachunguza maana. Mwanzo 3 mstari wa 4 mpaka wa 5 inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu kwa kujua mema na mabaya. Hapa wanadamu hawa wa kwanza wanatamani kuishi kwa ubinafsi. Wanataka kufanana na Mungu wao, kama jinsi ambavyo wewe unakosa furaha kwa sababu unataka kuishi kama fulani. Unadhani ana fedha kuliko wewe, afya kuliko wewe, mzuri kuliko wewe, ana kazi nzuri kuliko wewe, na hivyo unataka vya wengine vije kwako ili vitimize furaha yako. Huu ndio ubinafsi. Hii ndio sumu inayonyonya furaha ya wengi kiasi cha kuwafanya wakae wakisubiri hata kuambiwa pole na jirani zao. Mtu mwenye mawazo ya ubinafsi ikitokea eneo lolote analoishi, watu wote wakawa wagonjwa kama yeye, hawajaolewa, hawana kazi kama yeye. Maskini utashangaa kuona mwanadamu huyo anaishi kwa furaha, si kwa sababu hajafanikiwa, hapana, bali amekosa aliyemzidi kimaisha na hivyo kuipora furaha yake. Najua maisha binafsi, yaani kuishi wewe kama wewe, ni magumu, lakini ana mafanikio makubwa. Nakusihi rafiki na ndugu yangu, nakusihi rafiki na ndugu yangu unayesubiri wa kukufariji, geuza mtazamo wa matatizo yako na kujitambua. Utaona mabadiliko makubwa ndani ya moyo wako. Makala hii imeandikwa na Richard Manyota na kusomwa nami Alison Shetui. Instagram ni Sheti Simulizi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.